Wa pili, not Wafalme, but Samueli wa pili mlango wa 15. Neno la ushindi wakati unapofinyiliwa. Huo ni ujumbe wa siku ya leo, kutamka neno la ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, nimegundua kwamba kuna maneno na kuna neno. Haleluya. Heko ilago na heko malago. Tusome katika ndani ya of second Samuel chapter 15 verse 31. Muda wetu leo ni mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia jirani yako usio na haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli wa pili 15 31 nasema hivi: mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, "E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe batili." Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mstari mmoja tu. Haleluya! Lakini ukipata time nenda ukasome kuanzia hiyo chapter yote, na Mungu atakusaidia na ufunguo zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu tunamuona ni Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli, na ikafika mahali siku moja mtoto wake anayeitwa Absalom. Absalom alikuwa ni mtoto wa Daudi na alimpenda, na Biblia inasema kwamba katika kupenda kwa Daudi ama kupendeka kwa Absalom kulitokana kwamba yeye alikuwa ni mtoto mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. A very handsome man. Biblia inamtaja kwamba enzi yake hakuna mwanadamu ama mwanaume aliyekuwa mzuri kuliko huyu jamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kiburi kikamwinukia. Kiburi kilipomwinukia, akaamua kupigana na baba yake ili amuondoe katika ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipoanza kupanga mikakati, basi Daudi akapata habari, akaletewa habari ya kwamba Absalom amepata kibali kwa wananchi ama kwa nchi ya Israeli ama kwa watu wote, yaani mioyo ya Waisraeli yote imefanya nini? Inamwamini Absalom kuliko wewe. So maandiko anasema Daudi aliposikia hayo ya kwamba watu wote wamegeuka, hata mtoto wake, basi akafanya shauri, akasema, akakusanya watu wake wa karibu, akawaambia, wapendwa, wacha tutoroke. Bwana Yesu apewe sifa. Vita si vizuri. Vita vinaweza kusababisha utoke katika nafasi yako, nafasi ambayo Mungu aliyekupangia. Vita inaweza kusababisha hata ukose kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu vile inavyostahili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi akasahau ya kwamba Mungu ndiye alimpaka mafuta, akasahau ya kwamba Mungu ndiye alimwita, akamwangalia Absalom na akaamua kuondokea nafasi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi leo hii wameondoka kwa nafasi zao, ambapo Mungu amekuita simama hapa, lakini kavita tu kidogo, mtu anakuita kidogo, kwanza kudahara. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha nimsikie huruma yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tu niachane naye, hata kanisani siendi. Bwana Yesu apewe sifa. Umesahau ya kwamba Mungu ndiye aliyekuita. Umesahau ya kwamba Mungu ndiye anakutarajia na utaenda kutoa hesabu ya huduma ambayo Mungu alikuitia, hata kama kufagia kanisa, hiyo ni huduma. Haleluya. Hata kama ni kutia maua maji, hiyo ni huduma. Maana mwingine hawezi, ndugu wangu, mwingine hawezi, mimi siwezi, lakini mwingine ako na morali, anatakani akiangalia tu maua tayari anaona bado kuna vile inafukua, mwingine hata anapanga mawe. Hiyo ni huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasahau, akaanza kukimbia mpaka mafuta, anaanza kukimbia. Mtu ambaye ako na experience ya vita aliua Goliathi. Sasa Absalom ni nani? Amemwogopa, hofu ikamwingia, akaondoka kwenye kiti cha enzi cha mamlaka, akaanza kukimbia. Alipoanza kukimbia, hajaenda mbali, akapatiwa habari, hata yule mshauri wako wa karibu Ahithofeli. Haleluya! Na huyu jamaa alikuwa akikushauri vile maandiko anasema ni kama kuuliza kwa Mungu. Unajua kuna mtu ambaye ukienda kwake kwa mashauri, akikushauri kuhusu mambo kama ni ya financial, akishauri fanya hivi mpaka hivi, kweli ukifuata hayo maagizo unapenda, unafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Ahithofeli alikuwa hivyo, mshauri mzuri wa Daudi. Kila mara wakienda vitani, anaambiwa mbinu utakazotumia, tupitie hapa, wengine wapitie hapa, alafu hapa tutapitia hapa, wakituona sisi watakimbia hapa, kumbe hapa tumeweka maskari tayari, tutawamaliza. Sasa akaambiwa hata huyo pia ako against you. Haleluya! Yaani yule mtu wa karibu unayemwamini, anayekujua A mpaka Z, unasikia habari pia huyo ako against. Daudi akapanic kusema sasa huyu jamaa akishashauri Absalom, shauri lake litanimaliza. Haleluya! Lakini nashukuru Daudi, baada ya kutoka pale, kuna neno alinena, kuna neno alinena. Hakumlaumu tena Ahithofeli, alisema e Bwana, hilo shauri Ahithofeli atalisimamisha mbele za Absalom na kuomba leo hii liwe ubatili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alijua kwamba huyu jamaa akimshauri hili shauri litaliangamiza. Sasa akamlilia Bwana, wewe Mungu, hili shauri najua Ahithofeli atamshauri Absalom, lakini hili shauri wacha liwe ubatili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya! Leo lazima tutabadilisha kwa kinywa. Ambia jirani yako kwa kinywa. Lazima tutamke maneno ambayo ni ya ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamke maneno ya ushindi. Haleluya! Hata kama wametugeuka, hata kama wananena maneno ambayo hayastahili, lakini mchana wa leo wacha nikupe siri, tamka neno la ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Tamka neno la ushindi, na hili neno litakurejesha tena kwa nafasi yako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tusonge mbele, tusonge mbele katika chapter 16, chapter 16 verse 20. Kisha Absalom akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako. Huyo jamaa sasa, toa shauri lako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalom, ingia wewe kwa masuria ya baba yako hao aliowacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nao. Basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini, naye Absalom akaingia kwa masuria ya baba yake machoni pa Israeli yote. Shauri lake Absalom alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom. Twende. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nijichagulie watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka.
na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu. Haleluya! Underline hapo, nami nitamtia hofu. Haleluya! Kuna watu waliondaliwa kukutia hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Haleluya! Yaani huyu mtu ni mtu wa kulenga target. Haleluya! Anajua akilenga Daudi amemaliza mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. So huyu ni mtu ambaye anajua nitalenga simba dume, nikishamaliza hiyo nimefunga nini mchezo. Sasa sikia, na hawa watu wote nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule atafutaye umtafutaye ni mtu yule umtafutaye ni kana kwamba wamerudi wote. Hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa njema machoni pa Absalom na machoni pa wazee wote wa Israeli. Ndipo Absalom akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakavyosema yeye pia. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Hushai alipofika kwa Absalom, Absalom akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo, sema maneno yako. Hushai akamwambia Absalom, shauri hili alilotoa Ahithofeli si njema wakati huu. Underline hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Shauri hili alilolitoa Ahithofeli si njema wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo Mungu ameanza kujibu ombi la nani? La Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanaposimama against you, kuna yule Mungu ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wanaposimama against you, kuna yule mtu ambaye Mungu amemwandaa kuharibu mashauri ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nasikia twende. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaendelea hapo. Wacha nikwambie mpendwa Mungu, yale yote unayopitia, maana nataka kunena na mtu hapa ambaye Mungu alinionyesha. Kuna mtu hapa anapitia mambo magumu sana. Haleluya. Ndani ya moyo wake kama amefuka ukingoni, amezingirwa na familia. Haleluya. Anajaribu kupatanisha watu lakini hawapatani. Bwana Yesu apewe sifa. Na amekata hadi amefika ukingoni, lakini mchana wa leo, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anageuza shauri lao. Mungu anageuza shauri lao. Haleluya. Leo itaitika ubatili. Waliosema kwamba hatutasonga mbele, tutasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Waliosema kwamba hatutasonga mbele, tutasonga mbele. Waliosema kwamba tutakuwa watu wa hivi hivi, Bwana ameanza kupanua mipaka. Haleluya. Tunaanza kwenda kimataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ambaye namuona katika ulimwengu wa roho, Mungu anaenda kushusha kibali cha ajabu. Waliokudharau kwa ajili ya huduma yako, Bwana anasema mchana wa leo ya kwamba kuna nguvu mpya ambayo imeshuka, iko katika anga na inaingia kwako, na waliosema kinyume cha maisha yako, waliosema kinyume cha huduma yako, leo mchana wa leo Bwana anaenda kusimama mwenyewe, anaenda kubadilisha mashauri yao, mashauri yao yanaenda kubadilishwa. Waliokupangia vita, vita hiyo vinabadilishwa. Ahithofeli aliposhauri, alipomtaja Daudi, Biblia inasema ya kwamba kilianza kula kwake kabla ya Absalom. Unajua Mungu anashughulika na yule master planner. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Ashughulike na yule alikuwa anataka kukimbiza watu wawili. Bwana Yesu, mwenye shauri na yule aliyoshauriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ahithofeli akafanya nini? Hilo shauri lake lilipopinduliwa upside down, Biblia inasema alienda akajinyonga. Haleluya! Yale mauti yalikuwa yamepangwa kwa Daudi yakageuzwa pautani. Haleluya! Yakamfanya nini? Akamshika Ahithofeli. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akajihang na stori ikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Absalom naye ndio huyo. Haleluya! Unajua kuna watu ambao hawajui kuna mpako mafuta nilikuwa nasema siku moja, ambaye hata kama blanda amecheza blanda, maana Daudi kilichomkimbiza hapa ni blanda zake alicheza, na akaambiwa na Mungu ya kwamba hii itatendeka mchana kwako, lakini Daudi akateka nani, Absalom akateka advantage ya Mungu yuko oriehi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu anasema, hata kama ni Mungu alisema, mpako mafuta wa Mungu achana naye hivyo hivyo. Mungu ashughulike na judgment yake. Bwana Yesu apewe sifa. Absalom ndio huyo anamfuata. Biblia inasema akashikwa tu kirahisi, nywele, ule uzuri wa nywele, na Biblia inasema kwamba nywele zake zilikuwa na thamani. Sasa Mungu anateka ule uzuri, ikashikwa na mti. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akauawa. Hiyo story ikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akaambia kwamba yule alikuwa anakimbiza, tushamalizana naye, rejea kwa nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio huyo Daudi akashuka milimani, amechoka, akaketi tena kwa nafasi yake. Haleluya! Mchana wa leo utaketi kwa nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utaketi kwa nafasi yako. Yale Mungu ambaye amepanga kukuhusu lazima yatendeke. Bwana Yesu apewe sifa. Yale Mungu amepanga kunihusu lazima yatendeke, no matter what. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku moja nikawa natabiriwa, nikaambiwa siku moja nikuja kashuhudia hapa, kijana wangu first born alikuwa ni dundumai, haelewi shuleni. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, tenda jambo, tenda kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaamini ya kwamba Mungu anatenda tangu siku hiyo mpaka leo hii. Hata juzi hii midterm anaambia dadi, nimekuwa number 1. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. From second last, alikuwa anakaa second last kuanzia PP1, PP2, grade 1, grade 2, grade 3, kama na hapana, lazima nitatenda kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi nilikuwa mshapu shuleni, how comes nazaa mapoza? Haleluya. Bwana Yesu apewe. Mimi nilikuwa mshapu, najua, na naposema hivi sasa sijigambi mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama kushikoma na leo ya kirani, kasema hapa lazima nifanye kitu, na nilipofanya kitu Mungu akasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akasimama. So Mungu ambacho alichopanga juu ya maisha yetu lazima atendeke. Nafasi zetu lazima tuzikalie. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakubali adui atuondoe katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako vita visikukimbize. Mwambie jirani yako vita visikukimbize. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa huduma yako. Haleluya. Kwa hiyo huduma yako kama ni yako, mwingine akija kuingilia tu, ataendeleza kidogo sana ili akanamkeze sima na nayo. Maana kila huduma iko na majaribu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kila huduma iko na ups and downs. Bwana Yesu apewe. Sasa kama wewe huna hizo muscles, utaenda utavunjika moyo na utaachia wenyewe walioitwa katika hiyo nafasi waendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na najua kwamba tunaenda mbali. Mimi naona katika ulimwengu wa roho Mungu ameanza kutuandalia watumishi. Leo kuna wimbo ambao umeimbwa hapa, yaani Bwana ameniandalia nafasi ambapo sistahili. Yule msichana mdogo wa wimbo. Unajua mimi nilikuwa nasikiza haya maneno, nasema Mungu anaweza kuandalia nafasi ambayo ukijiangalia wewe mwenyewe na qualifications zako Haustahili kuwa pale, lakini Mungu tu anakuangalia, hii ni